E bana, mambo vipi kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia session zetu, na leo ni siku nyingine tunakutana kwa session yetu ya consulting desk ama dawati la ushauri. Hii session nimeifanya maalum kwa ajili ya vijana hasa kuanzia kwenye miaka ya 10, 11 mpaka 25, nikiamini kwamba kupitia hizi jumbe ambazo nakuwa nikishare, basi ninakuwa pia nikiwaandalia future yao ambao ni nzuri, wanakuwa wanapata nafasi ya kujua baadhi ya vitu na kujiandaa na hasa kubenefit kutoka kwenye taarifa ambazo pia ninakuwa nazishare. Hizi ni taarifa ambazo mimi natamani mtu angeweza kuongea na mimi kutokea nikiwa nina miaka hiyo, miaka 10, 11, 12, 15. Natamani mtu angeniambia hizi habari ambazo naongea na wewe, na ninaamini kama ningeambiwa leo ningekuwa kwenye so much better and powerful situation. Lakini kama siku zote ambavyo wanaongea kwamba it's never too late to learn anything new. Bado ninajifunza ambavyo ninajifunza leo na ninaanza kuvifanyia kazi mara moja, au sio? Sasa kabla sijaanza kuongea kwa siku ya leo, ningetamani pia kuweza kukuomba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye hii channel yangu, tafadhali subscribe. Hii ni zero cost method ya kuweza kunisupport kupitia kazi ambazo nazifanya, lakini pia ni namna ambapo wewe utakuwa ukipata notification pale ambapo nakuwa nimeachia session mpya, au sio? Lakini pia usisahau ku like na kushare hii video ikiwa umesikiliza na umeona kwamba ina ujumbe mzuri, na pia watu wengine pia wana uwezo wa kusikiliza, au vipi? Shukran sana. Sasa kwa siku leo natamani kuongea na wale ambao wanatambulika kama best students mashuleni hasa, na wale ambao ni wazazi, ni marafiki na ndugu wa karibu wa hawa watu, kwa sababu naamini pia kuongea hata na ninyi ambao mnawazunguka hawa watu, mna namna fulani ambao mnaweza mkawasaidia hawa wanaotambulika kama best students kuweza kufikia malengo fulani fulani ambayo labda hawayaoni wakati huo. Kama mimi kuna vitu vingi ambavyo sikuwa naviona wakati niko shuleni nafanya vizuri, na sasa hivi natamani kama ningeweza kuviona ningekuwa mbali zaidi, au sio? Sasa kwenye kuanza introduction ni kwamba jamii zote, sio jamii ya Kitanzania pekee, lakini jamii zote huwa kuna characteristic fulani inaitwa stigmatization. Stigmatization ni kama jamii inachukua tabia fulani na kuihalalisha kwamba ndo tabia ya eneo hilo bila kuwa na msingi wowote, either wa kisayansi ama research ama study yoyote ile. Kwamba jamii, kwa mfano, jamii tu inaweza ikaamka ikasema kwamba labda kila mwanamke ambaye anampokea mume wake mzigo, huyo ndo mwanamke ambaye labda ndo anatakiwa aolewe na vitu kama hivyo. Kwa sasa unaweza kukuta ndio kuna usahihi fulani, lakini tu wanaamka tu wote wanaanza kuhalalisha, linasambaa hivyo. Sasa sitaki kuingia sana huko. Kwenye eneo la ufaulu wa darasani, kuna kipindi ambapo jamii imekuwa ikiwaweka juu sana watu ambao wanafaulu darasani kuliko watu wengine, au sio? Kiasi cha kwamba watawapeleka nje ya nchi, watawasomesha, wakirudi watawapa nafasi za juu za uongozi kwenye makampuni. Kwa hiyo kipindi fulani cha nyuma hao watu ndio walikuwa wanaonekana wanafanikiwa zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo walikuwa wanapata heshima hasa kutoka kwenye jamii. Lakini ikafika kipindi fulani ikaja kuonekana hapana, hawastahili hawakupata ile heshima. Kwa hiyo ikaanza na ndipo inapotokea ile misemo kwamba bwana, life in school is not life in street, kwamba wewe kama ulifaulu shuleni usidhanie kwamba umefaulu mtaani, au sio? Sasa of course kuna ukweli fulani kwenye hiyo sentensi, lakini mara nyingi ukichunguza context ya hiyo sentensi huwa ni some sort of an attack kwamba bwana wewe ulikuwa unafaulu shuleni, tuone kama utachomoka mtaani, au sio? Sasa mara nyingi ni kama hostile environment ambayo huwa inawekwa kuweza kushindanisha wale watu wanaofaulu darasani na wale watu ambao walikuwa hawafaulu, kuona sasa mtaani who is going to make it. Na matokeo yake, kwa mfano hata mimi pia ni experience, baada ya kumaliza shule katika ngazi tofauti, nilikuwa naona kwa namna fulani unakuta zikitokea connection za kazi mpaka ije inifikie mimi ilikuwa ni nadra sana. Kwa utakuta watu walikuwa wanapeana peana wale ambao wao walikuwa wanaelewana, hasa kipindi hicho. Kwa unakuta kama ni backbenchers, wao watakonnektana, wakija kunitafuta mimi kunipa nafasi ya kazi, ni kwamba hiyo nafasi imekosa mtu na ni ya dharura, mtu lazima apatikane. Wanakuja wanakutafuta, wanakuambia bwana kuna mchongo. Of course baada ya kuja kuuliza uliza mara moja nikaja nikaambia bwana wewe uko antisocial, you don't talk to people, ndio maana upate nafasi. Lakini that's not true, ila kuna some sort of an enmity what can exist. Sasa my point sio hapo. My point leo ni kuweza kukuelezea wewe kama best students una strength gani ambayo unaweza kuitumia na uka benefit kwa namna gani, kwa sababu mimi natambua kwamba Kufaulu kwako darasani ama kuwa na uwezo wa kukisoma kitu ukakielewa ukakidigest na wengine wakafaidika kupitia uelewa wako ni strength ama ni talent sawa sawa na talent ya uchezaji wa mpira ambayo Cristiano Ronaldo anaidisplay. Talent yako ni sawasawa na talent ya ngumi kama ambavyo Tyson amekuwa akidisplay. Talent yako ni sawasawa na kipaji cha basketball ambacho Michael Jordan amekuwa na display. Talent yako ni sawasawa na yule movie actor kama Denzel Washington anavyoweza kuact kwa nguvu. Kwa hiyo usije ukadanganyika uka omit uwezo wako wa kusoma na kudigest mambo ukasema this is nothing, this is just, I mean, it's just an ability, lakini it doesn't matter. No, it matters very much if you know how you can use it for the benefit. Au sio? Naweza nikakupa mfano mmoja afu baadaye nitakwambia exactly kwamba mimi napendekeza ufanyaje. Mfano mmoja wapo, iko mifano mingi, lakini mfano mmoja wapo ambao mimi umeniinspire. Kuna maprofesa wawili nitakutajia. Wa kwanza anaitwa Profesa Jordan Peterson. Huyu ni msemaji maarufu, unaweza ukajaribu kumtafuta, anaitwa Jordan Peterson. Unaweza kumtafuta YouTube utamuona. Huyu amekuwa profesa kwa miaka mingi sana, kwenye upande hasa wa psychology, na maisha yake yamekuwa ni ya kawaida sana kifinance, na mpaka anakuwa profesa maanake ni kati ya wale watu ambao wanafaulu darasani. Akitoka form 6 anaingia chuo, akitoka chuo anaingia sijui anapata masters, akitoka masters anapata zake PhD. Kwa hiyo huyo amekuwa ni mmoja wapo, na maisha yake yamekuwa ni ya kawaida sana. Amekuwa ni mmoja kati ya wale watu ambao wanacheka kwamba wewe ni profesa lakini you don't make anything in life. Lakini baadaye akaona hapana, I have to use this as my own strength. Akaanza kuingia kwenye upande wa YouTube, kuanza kucreate content na kuzisambaza. Life lake limechange abruptly, amekuwa anapokea income kubwa sana kiasi kwamba uprofesa sasa hivi anaufanya just as an interest, lakini it doesn't count anything kwenye upande wa income yake, ana income kubwa sana. Lakini sambamba na huyo yuko pia anaitwa profesa mwingine Dr. Andrew Huberman. Huyu yuko kwenye upande wa mambo ya brain functionality na vitu kama hivyo. Yeye pia licha ya kuwa profesa, lakini amekuja kuona kwenye YouTube kunaingiza income kubwa sana kiasi kwamba sasa hivi anaendesha vitu vinaitwa podcast. Anaelezea mambo yake ya kisayansi, lakini pia anapata muda wa kudiscuss na watu wengine. Kwa mfano kuna session nyingine wameshashirikiana tu Andrew Huberman pamoja na Jordan Peterson, wanadiscussiana mambo ya inakuwaje, mambo ya watu wanapata munkali wa kufanya jambo, psychology inahusikaje kwenye mambo ya maendeleo, goals planning na vitu kama hivyo. Sasa vivi hivyo ndivyo wewe ambaye unafaulu darasani una uwezo wa kutumia skill yako ama strength yako kuhakikisha kwamba una benefit. Mimi natamani ningeambiwa hizi habari miaka 20 iliyopita. Yaani natamani vibaya sana mtu angeniambia how I can benefit with being strong, kwa sababu mojawapo ya namna ambazo unaweza ukaanza kutumia your skill ni kwamba ukishaanza kuona kwamba kuna baadhi ya watu wanakuja wanataka upate ufafanuzi kwenye swali fulani la physics, badala tu ya kuelekeza na kuacha waondoke zao, una uwezo wa kutafuta mazingira ya wewe kurekodi ile session kwenye video. Sijui unanielewa. Rekodi session ya kusolve swali fulani kwenye video ama kusolve, ama kufundisha topic fulani ya kwenye physics, ya kwenye hesabu, hata civics ama history kwenye video, na kisha upload, pata YouTube yako channel, au sio? Alafu share hiyo channel na marafiki zako. Na uzuri wake ni kwamba hii sio kwamba tu unakuwa unatafuta pesa, ila inakusaidia pia kuweza kureach watu wengi zaidi. Na pia huna haja tena ya kuja kukaa chini na kuanza kumwelekeza mtu tena. Kama ulifanya session yako vizuri, maana yake mtu yoyote ana uwezo wa kukaa akasikiliza video yako tena na tena mpaka akaelewa ambacho ulichokuwa unazungumza. Anapotaka labda zaidi ndipo anapokuja kukufuata, na anavyokufuata anakupa hint ya kitu gani unatakiwa uupdate kwenye session yako. Sawa. Kwa hiyo ukianza kufanya hivi ukawafikia vizuri watu wako wa darasani, wanaweza wakawa pia ni njia yako ya wewe kuanza kuwafikia hata watu wa nje, kwa sababu unachomsaidia mtu mmoja siku zote uhitaji wao unafanana wa watu. Ukiona mtu mmoja amekuja kuomba msaada wa physics eneo fulani, ujue wako watu wengine wengi sana ambao pia wanahitaji msaada katika eneo hilo, au sio? Kwa hiyo kwa kufanya hivi unaweza kujikuta unaanza kufikia watu wengi zaidi, watu wengi zaidi, watu wengi zaidi. Na actually hii ndio method ambayo leo nimeona ni propose kwako kwamba ingia kwenye Kwenye upande wa social media, ingia kwenye vitu vinaitwa YouTube, vinaitwa Facebook, na ndo eneo lako la wewe kuanza kudemonstrate your ability. Actually mojawapo ndio ni kuajiriwa kwenye makampuni, na ukibahatika ukaajiriwa ni sawa, utatumiwa kama expert, utakuwa trained vizuri, lakini ni ngumu sana kuingia kwenye ulimwengu wa ajira kwenye ulimwengu huu wa leo. Kwa nini nasema ni ngumu? Kwa sababu kuna ripoti fulani ambayo imeshatengenezwa na nimesema kwenye moja kati ya video zangu. Ripoti ile imezungumza kwamba tuko kwenye ulimwengu ambapo 80% ya kazi ambazo unazoziona ziko kwenye public zinatangazwa, they are not truly public. Only 20% huwa zinakuwa ziko truly public. Kwa hiyo hizi 80% ya kazi ambazo zinatangazwa, watu wao washapatikanaga kitambo tu hata kabla kazi haijatangazwa. Isipokuwa kutangazwa kwa kazi inakuwa ni kama kulegalize the process, kufanya hii process ionekane ni halali. Na sio Tanzania tu, hata hapa Finland mimi nimeona hiyo system, nimekuwa beneficiary lakini pia nimekuwa victim. Nimekuwa beneficiary kwa sababu baadhi ya maeneo ambayo nimepata ajira zangu nimepata hivyo. Kwanza nimekuwa connected na bosi, nikahojiwa, hii ni ya pembeni. Baada ya kuhojiwa, baadaye sasa ndo bosi anakuja ku create connection juu, au sio? Mambo yamekuwa yanaenda hivyo. Kwa hiyo hata Tanzania hii hali ipo. Kwa hiyo utajikuta mzee una apply kazi 1000 na 1000 lakini hupati kitu. Lakini kumbe ndio hivyo, watu tayari washajuana, wameshaona strength, wameaminiana. Kwa hiyo sio kitu cha kucomplain, this is how the world works. Kwa lazima utegemee, na ndio maana watu wengi wanasema bwana, fanya mpango wa kujiajiri bwana. Na it's one reason nadhani pia hata wale watu ambao mnaonekana ni best na kuwaga ngumu kupata kazi, kwa sababu wakati mwingine wanaona pia hata Mungu mwenyewe anaamua kusema kwamba I have given you a package in your mind, kwa hiyo I'm not going to make it easy for you to get a job, kwa sababu you have to find a way to stand on your own feet. Nadhani hiyo ndo sababu pia nyingine. Ya, kwa hiyo nikirudi pale sasa ambapo nilipokuwa nimekuacha kwamba nashauri utumie social media na vitu vingine kudisplay your talent, kwa sababu kwenye age hii social media zinaingiza pesa vibaya sana kuliko all other forms of employment ama of jobs. Wanasema wao wataalamu hasa kutoka West wanasema tuko kwenye kitu kinaitwa information age. Tulishaondokaga kwenye industry age muda mrefu sana, ambao bado tunafundishwa kwenye masomo ya historia kwa hapa Tanzania. Tuko kwenye information age. Kwa hiyo anybody ambaye ana possess the content of information in his mind anatembea na inventory kubwa sana. Yani you can sell. Imagine tu kuna watu wanatoa TikTok za ajabu ajabu wanacheza, they are earning a lot of money. Na it doesn't mean kwamba ukitoa content za maana watu hawatazilike. Hapana. People they want to trust you first. Once they trust you, they will start coming for you. They will help you to sell your product. Au sio? Kwa hiyo kwa kupitia kuanza kucreate hizi video ndogo ndogo, share na marafiki zako wa jirani. Marafiki zako wa jirani wakikubali the way you deliver your content, watashare na marafiki zao. You will start to grow your own account. Kama ni YouTube, kama utatumia Facebook, kama utatumia Instagram, itasaidia. Ondoa ile mentality kwamba hapana, YouTube wanatakiwa aje ni expert tu kutoka Marekani ndio aje afundishe kuhusu physics. You can still do it if you can instruct, if you can help your friend kuelewa kuhusu hata kuhusu namna ya kusolve ile trapezium. Kama una rafiki yako amekuja kuomba msaada wa kumwelekeza namna ya kusolve trapezium, you can still do it in YouTube na ukashare na watu fulani fulani, lazima watabenefit. Always there is someone in need of your service. Income inapatikana kubwa sana. Try this method. Na nimepokea ripoti nyingi, wako watu wengi sana sasa hivi hasa kwa Marekani wamesomea udaktari, na udaktari kwa Marekani, actually kwa mataifa ya Ulaya na Marekani, udaktari ni moja kati ya kazi zinaheshimiwa vibaya sana, sio kama Bongo, na unesi pia. Ila wako watu sambamba na hii kazi kuwa inaheshimika, inapata mshahara mkubwa, wako watu wameacha udaktari, watu wameacha engineering, wameingia kwenye content creation, wana create content, wanaziuza YouTube, they are getting a lot, a lot of income. Kwa hiyo naomba tu niweze kuwrap up hapo pia kwamba usiishie tu kuwa victimized kwamba ufaulu wako wa darasani hautakiwi kumatter. It matters if you know it's your strength na ukaanza kujiposition how to use it. Sehemu moja wapo ambayo nimependekeza siku ya leo ya kudemonstrate your talent, your strength as the best student ni kupitia upande wa YouTube, Facebook, Instagram, hata TikTok. Anza kucreate content zako kidogo kidogo, fundisha watu na take time. Huwezi ukagrow from siku moja ukajikuta tayari una followers 1000 umeanza kupata income from YouTube. Hapana, it takes a lot of time. Ina depend pia how much strength, how much work you put into it. Kuna watu nasikia wana release video hata 20 kwa wiki.
Sasa hawa ndo unakuta ana uwezo wa kupata followers hata milioni 1 kwa mwezi. Kuna wengine video hata 200 unakuta, ila unakuta tayari ana watu wengi amewaajiri, kila mmoja ana produce video 20 20, kwa unakuta video hata 200 ana release kwa mwezi. Mtu wa namna hiyo kupata followers milioni 1 kwa mwezi kwake ni inawezekana, ila kwa mtu kama mimi, huu ni mwaka wangu wa pili nadhani toka nimeanza kufanya mambo ya YouTube. Of course namshukuru Mungu kwa subscribers ambao tayari mmeshaanza kuja na mnanisupport, mnanionyeshea kwamba it's possible, ila ninaamini pia kadri ninavyozidi kuendelea kuonesha kwamba nachokideliver kiko genuine, is something which the society really needs, naamini watu wengi watazidi kuendelea kunipa support na itafika pointi this will become my income na sitapata shida tena kwamba why sipati employment kutoka labda serikalini au wapi au wapi, ila this will become my employment na nikiendelea kugrow it will even become a place of help for others. Ukisha grow sana inafika point utahitaji graphic designer, utahitaji sound engineer, utahitaji content creators, utahitaji watu wengi sana, website designers, ambapo unajikuta unaweza kutoa pia ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo this is another form ambapo wewe kama best student unaweza ukaanza kutumia your strength kwa ajili ya kusaidia watu wengine, lakini pia kuweza ku develop your own life, hasa kwenye upande wa finance. Yeah, naomba niishie hapo, tutaendelea kushare zaidi kadri muda unavyozidi kwenda. Tafadhali kama hauja subscribe bado, nikukumbushe tena, tafadhali hakikisha una subscribe kwa sababu nataka kuendelea kuongea na vijana, lakini pia sio tu vijana, hata wewe ambaye umri umeenda, ila kwa namna moja ama nyingine hukujifunza kama mimi ambavyo sikujifunza kwa wakati ule. Tafadhali endelea kujifunza, endelea kulike hizi video, lakini pia share na wadau mbalimbali ambao nadhani they really need to hear this message. Nikushukuru sana na kutakia wakati mzuri. Bye bye.